Taarifa yetu ya kwanza ambayo tutakwenda kuzungumzia leo, tunataka tuwaambie kwanza taarifa za huko Walikale, kwa sababu walio wengi walianza kuniuliza Walikale kuna jambo gani, Walikale kipi kimeendelea, Walikale kuna tatizo gani? Tumesikia mambo mengi, lakini acha tuwaambie kuwa kazi iliyofanyika Walikale haijawahi kuonekana. Kazi iliyofanyika katika kitongoji hicho cha Walikale mpaka katika vijiji vingi sana vya Buma huko kuelekea mpaka kwenye milima, ndugu yangu niwaambie ni mambo makubwa sana yaliyofanyika, mambo makubwa yaliyoonekana, mambo makubwa ambayo hata serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanauliza wazalendo wamefanya nini. Na ndio maana tuliwahi kuambia kuwa wazalendo wako sehemu popote pale. Wazalendo, watu walikuwa wanafikiria kuwa labda wazalendo wako kuanzia Uvira kwenda Baraka, Fizi ndo kuna wazalendo, sehemu zingine hakuna wazalendo. Hapana, wazalendo wako sehemu popote pale. Walikale, kilichotokea Walikale, M23 imejuta. Kilichotokea Walikale, M23 wametubu. Kilichotokea Walikale, vita ambavyo vilikuwa huko ndugu yangu, ilikuwa ni vuta ni kuvute, lakini ushindi umekwenda kuonekana kwa kazi ambazo walikwenda kuzifanya. Na nikuhakikishie sasa hivi kwa hali ambayo inakwenda kufanyika, sidhani kama M23 itakuwa na nafasi tena ya kuendelea kusonga mbele, kwa sababu njia zote wamefungwa. Watu walianza kusema sijui wamejikongoja, wanaenda huku wanaenda huku. Hapana, muda wote huo wanakwenda huko ni kwenda tu kuhangaika, hawana jambo lingine ambalo wanaweza kulifanya. M23 walipata pigo kubwa, na pigo hii imeanzia katika mji wa Uvira, katika lile bomu lililopigwa na jeshi la FARDC katika mji wa Uvira limeleta perte kubwa sana ambayo hata dunia nzima inajiuliza ni strategy gani ambayo zaidi jeshi la FARDC pamoja na wazalendo walikwenda kulifanya. Na ndio maana sasa hivi M23 limekuwa ni kutangatanga, hawajui waende wapi, kwa sababu tena hawana msimamo, hawana munition, hawana tena silaha zile za ajabu zimechukuliwa zote na wazalendo pamoja na jeshi la FARDC. Kwa hiyo hii tujivunie, kwa sababu tayari upande wa Walikale kule mambo yalienda vizuri, walijidai watafanya mambo mengi sana, lakini nikuhakikishie kuwa M23 imeshindwa. Na ndio maana tukisema kuwa sisi wazalendo tunakwenda kutumikisha Mungu ambaye alitutuma na alimuingilia Rais Felix Antoine Tshisekedi, kwa sababu asingekuwa Felix Tshisekedi kuingiliwa na Mungu na kuambia kuwa fanya haraka sana uwatoe hawa watu katika pori wanapoishi huko, waingie katika mjini wapambane, kwa sababu kama ukutumikisha hawa vijana, hii jeshi ambayo imetangulia itakuangusha. Na nimuliona vizuri jeshi la taifa lilituangusha sana, mpaka ilifikia mpaka rais katamka maneno ambayo walio wengi wanaizungumzia kwenye mitandao. Lakini niwahakikishie kuwa wakati tuliungana kwa pamoja tukashirikiana, lakini mabadiliko yalikuwepo, ijapokuwa Uvira imeanguka mikononi mwa waasi wa M23, haikukuwa kwa sababu ya wazalendo, ni hivyo hivyo kwa sababu sisi tuna support wazalendo wa FARDC, na sisi wazalendo tuna support FARDC, inatakiwa tushuke tunyenyekee kwao na tutembee gisi wanavyotaka, na ndio maana ulikuta Uvira imeanguka. Lakini sasa hivi sivyo, inakuwa ni tofauti. Vifaa vimekuja, wazalendo wamepewa vifaa vyao, na tukafanya declaration ya kutafuta jeshi. Rais, tupatie jeshi, kwa sababu tukiendelea na hili jeshi hata hii tarafa la Fizi itaanguka. Na nyie mliona peke yenu tarafa la Fizi gisi lilikuwa limeshaanza kutetemeka sana, watu walikimbia mpaka sasa hivi wako katika makambi. Lakini kwa sababu serikali Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Beto alikuja kusema acha tuwasikilize wazalendo kwa sababu hawa ndo kunatoka siri yote. Ale akatutumia force speciale ambayo inaitwa Waibu. Hawa Waibu ni wanajeshi ambao ni centure ya rais ambayo alikuwa anategemea, ilikuwa inaenda kufanya mafunzo huko na ndo aliituma huku. Na ndio maana ulikuta kazi imefanyika vizuri, vijana walipambana mpaka wakashindwa waasi wa M23 kuingia katika tarafa la Fizi. Ikawa magumu, wao wanaenda milimani wanapigwa, na mpaka gisi walivyopigwa na lile bomu katika mji wa Uvira, na ndio ilikuwa mwisho wa filamu ya M23 kuendelea. Na ndio maana wao tumeondoka kwa niaba yetu, hawakuondoka kwa niaba yao, waliondoka kwa kupigwa. Mpaka sasa hivi nawahakikishia Usalama upo. Ukitaka utembee katika hii milima ya Uvira, utembee maeneo mbalimbali katika mji wa Uvira, utasikia harufu nyingi sana za maiti. Na ndio maana tulikwambia kuwa tunahitaji tufanye usafi mkubwa katika mji wa Uvira. Lakini hatuko huko zaidi, nitaka nirudie huko mjue, lakini tuko katika upande wa Walikale. Vijana walisimama kidete, ijapokuwa tumepata matatizo ya vijana wetu kuumia zaidi na baadhi ya vijana wachache kupoteza maisha, lakini msimamo wetu ulisimama kidete na tuliendelea. Lakini tulivyowateketeza sidhani kama tena watazidi kuendelea, kwa sababu hata kuna magari tumeunguza na drone zinatusaidia kwa sababu tayari sisi tumepewa vifaa na vimeenda maeneo mbalimbali, tumevisambaza sehemu mbalimbali, na wazalendo ambao wako upande wa Walikale nao wanafaidika mambo mengi kutoka kwetu. Kwa hiyo tuwaambie kwamba tuko kimoja na tumeungana kwa kimoja. Kazi iliyofanyika huko ni nzuri zaidi, lakini tutakachowaomba tu wale ambao wako tayari waangalie jinsi gani tunaweza tukafanya mchango mkubwa, kwa sababu tuko moja kwa moja na contact za watu wakubwa ambao wako Walikale. Tuwasaidie pia hata wapate yale matibabu, wapate hata chakula, kwa sababu ni kazi kubwa walioifanya, inaweza kuwa vizuri. Namba yetu ukitaka kuipata basi ingia inbox ya hii channel yetu, utakwenda kuona namba zetu na utakwenda kuona mawasiliano yetu yote pale. Unaweza ukasaidia ili tupate kusaidia upande wa Walikale kuhusu mambo ya fedha, kwa sababu kule sasa hivi hatutapeleka mzigo, kwa sababu sisi tuko katika tarafa la Fizi, tarafa la Uvira, hatuwezi tukapeleka mzigo kule. Inatakiwa tuwatumie hela ili wanunue chakula wenyewe kule, chochote ambacho watakitaka, kwa sababu mbele tuliwapelekea hela. Sasa hizo hela ikaonekana kuwa ile wakati tuliwapelekea ndo unga, na wakati wa unga wakati ulienda huko ikawa sasa shida, kwa sababu walio wengi upande wa huko hawazoei kula ugali wa mihindi, wanatamani kula ugali wa muogo, na hivyo walitafuta wakapata miogo mingi sana, wakasagisha. Baada ya kusagisha wakapata unga wa miogo, na ndio hivyo walipata kula. Na ndio maana naweza nikawaambia upande huu sio tena kuwatumia chakula, inatakiwa wao wanatumia chakula wenyewe. Tunawatumia pesa, wanajinunulia kile ambacho wanachokitaka, inaweza kuwa vizuri. Namba yetu iko hapo, unaweza ukasaidia na inaweza ikafurahisha sana, ili tuwatumie kama gesi tulivyowafanyizia mbele, kuwatumia tena ule mzigo wa unga, ijapokuwa wengi walisema hawezi kula ugali wa mihindi, na wakabadili wakauzisha na wakanunua miogo wakasagisha kama kawaida. Kwa hiyo tuliwatumia maturubali, tulitumia pia hata mamotorola. Unajua katika vita mambo mengi yanaharibika. Kwa hiyo inaweza kuwa vizuri wapate mamotorola, vitu kama hivyo, kwa kazi ambao walioifanya, waonekane kuwa raia ambao wako nje ya nchi, walio ndani ya nchi wamechangiza kwa sababu yao na wako pamoja kwa sababu yao. Kwa sababu tukisema eti tuwaachilie inaweza kuwa vibaya, inatakiwa tuwaunge mkono kwa kazi walioifanya, inaweza kuwa vizuri. Hiyo ni taarifa yetu moja kabisa kutoka huko Walikale kwa kazi iliyofanyika. Wazalendo wamesimama kidete upande wote. Hii ni nguvu kubwa ambayo tuko nayo na tunajidai zaidi, na tutaendelea kujidai na kupambana mpaka mwisho ya wa pale ambapo tutakwenda kufanikisha kufika Bunagana, na tuseme kuwa hao waasi wote tumewaosha na tumewasafisha na wapo katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante sana, sambaza hii voice kwa watu wengine wapate kusikia na kuelewa ni kitu gani kinaendelea kwa wazalendo wetu. Namba ziko hapo, unaweza kutuma mchango wako wote ule, iwe 2000, 3000, 10,000, imradi tu tuchangie ndugu zetu ambao wako huko maeneo ya Walikale wapate kupata msaada wao wa chakula. Asante na Mungu awabariki.